Aisee, karibuni sana kupitia Gawaza Brain. Leo hii tunawasilisha mada hii mbele yako, nadhani utaifahamu hivi soon. Sasa kwa wale ambao bado hawajasubscribe kupitia YouTube channel hii, nafasi ndio hii sasa. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, like, comment, na vitu vingi vitafika hapo mbele. Sasa leo hatuna haja ya kupoteza muda mwingi sana. Kwa wale ambao mwanzo kabisa hawakuwahi kuisikia sauti hii, hii ni sauti ya Mohamed Gawaza. Mohamed Gawaza ni mjasiriamali ambaye anadili na vitu mbalimbali vya kijasiriamali, jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani na vitu kama hivyo. Sasa leo mimi nataka tudili na achana na masabuni yale, sabuni zile aina mbalimbali. Leo tupo na mambo ya vyakula, jinsi ya kutengeneza majani ya chai. Unajua majani ya chai sio lazima yatengenezwe kiwandani. Do you know that? Kama hukufahamu leo nitakufahamisha. Hatua ya kwanza up to end mpaka hatua ya mwisho, jinsi gani mtu anaweza akatengeneza majani ya chai. Chai hai. Chai hai, tunapozungumzia chai hai ni chai ambayo imetengenezwa kwa product ambazo hazina kemikali ndani yake. Chai hai ni chai ambayo imetengenezwa kwa kemikali ambazo ni za kawaida kabisa, hazina caffeine, hazina caffeine, chochote ambacho unajua wewe kwamba kina kemikali ndani yake, basi tunatumia vitu ambavyo ni vya asili kabisa. Imetengenezwa na mchanganyiko wa viungo vitano vya asili, chai hii ambayo nitaizungumzia mimi leo hii, majani ya chai. Sasa kabla ya kufika na huko mbele kwamba ni nini, ni imetengenezwa na malighafi gani, kwanza tuishia twende hapa. Hii chai hai inaitwa Green Organic Specified Tea. Ni chai ya viungo vya asili kabisa ambavyo havina kemikali ndani yake. Anayetengeneza yupo Tabata, Dar es Salaam. Anaweza ukanipigia ili kumpata huyu moja kwa moja. Hata mimi mwenyewe huwa nafanya hizi kazi, kwa hiyo unaweza ukanipigia kwa kupata somo. Na somo hili utalifahamu kwa gharama ya shilingi 10,000 kupitia akaunti yangu ya WhatsApp. Kwa ambaye ipo tayari interested, anaweza kalipia kupata video jinsi ya kutengeneza chai, jinsi ya kutengeneza haya majani ya chai. Na kwa kuvipimo tu unaweza kuvipata kupitia akaunti yangu ya Instagram, akaunti yangu ya WhatsApp kwa 0718567689 au 0684863138. Nitakuuzia dokumenti ya kutengeneza majani ya chai kwa shilingi 3,000. Majani ya chai kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo ambaye atataka jinsi ya kutengeneza unga wa lishe na majani ya chai atalipia shilingi 5,000 vyote viwili. Na unga wa lishe tu nitatoa kwa shilingi 2,000, majani ya chai nitatoa kwa shilingi 3,000. Dokumenti zote mbili kwa pamoja mtu atanunua kwa shilingi 5,000. Ni kitu ambacho ni kimuhimu sana, usikose kupata hicho kitu. Sasa je, chai hai, tunapozungumza chai hai inatengenezwa na nini? Kwanza tunasema ni chai ya kipekee inayotengenezwa na mchanganyiko wa viungo vitano ambavyo ni vya kiasili ya Tanzania kabisa. Cha kwanza tutakuwa na mchai chai. Nadhani mnafahamu chai chai ni mche ambao ni asili kabisa, unaota anywhere, sehemu mbalimbali unaweza ukaota. Kwa hiyo hiyo ndio kiungo cha kwanza au malighafi ya kwanza ambayo itaitumia. Mdalasini, nadhani wale wapishi wanafahamu mdalasini kazi yake nini kwenye chai. Mdalasini ni kitu ambacho ni kizuri sana kwenye chai. Kina harufu fulani hivi inakuwa inavutia vutia. Nitakuwa na tangawizi, nadhani vile vile hapo Waislamu wananipata sana watu wa Tanga. Ndio maana kaita tangawizi. Kuna kiwanda kabisa cha chai kule Tanga, achana na chai bora, kuna kile kipo tangawizi, kipo Dar, kipo Tanga. Chai bora nadhani kipo Njombe kama sikosei, kama sio Njombe ni Iringa. Sasa kuna kiwanda kilipo chai bora kinaitwa tangawizi, kipo Tanga, kinatengeneza majani ya chai. Sasa tangawizi kazi yake tutaitumia leo hii katika kutengeneza chai hai au majani ya chai yetu ambayo tunataka tudili nayo. Tutakuwa na hiriki na karafuu. Kwa hiyo vitu vitano tu hivyo hapo jinsi ya kuvitumia. Kwa hiyo ingredient yetu ni tano tu, kuna faida nyingi sana mtu anaenda akatengeneze hii chai. Faida ya kwanza hakuna kemikali yoyote, ni organic, ni kitu ambacho kimeundwa, hakina chochote ambacho unajua kwamba ni kitu ambacho kinadhuru. Unapozungumzia kitu organic compound, ni kitu ambacho kimeundwa na carbon na hydrogen. Mimi nimesoma chemistry, so najua vizuri. Unapozungumzia organic compound ni kitu ambacho kimeundwa na carbon na hydrogen. Kwa hiyo hazina asali, hazina kemikali zozote. Pia ni ladha nzuri na halisia, ni organic, tunasema original taste. Pia inaimarisha kinga ya mwili, inasaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri bila kusumbua, inaondoa maumivu ya tumbo na kichwa, kuondoa msongo wa mawazo kwa sababu unatumia chai hai, haina kemikali. Pia inakinga maradhi mbalimbali ya saratani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kutengeneza chai yako na ikawa nzuri kabisa ukaenjoy. Kama unahitaji kopi hii ya kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 5,000.
Kama chai tupu inapatikana kwa shilingi 3000. Anytime anywhere, nipigie na kutumia soft copy hapo hapo ulipo, utafahamu vipimo. Je, nataka nitengeneze kilo 10 sasa za chai yangu. Je, niweke kiasi gani? Hiki niweke kiasi gani? Kiasi gani? Nataka nitengeneze kilo 100. Je, niweke kiasi gani? Kiasi gani? Kiasi gani? Ndani ya kitabu changu utafahamu jinsi ya kufanya. Ni vitu viwili ndani ya kitabu. Tumezungumzia unga wa lishe, tumezungumzia na hii chai. Kama tutaendelea kutoa madarasa mengine mbele, nadhani nita include hapo hapo mbele. So big up sana, naitwa Mohamed Gawaza. Kwa more update, subscribe kupitia YouTube channel yangu. Unaweza kunifollow mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram pale andika Gawaza Brain, utanipata haraka sana sana sana. Kwa enjoy katika video hizi. Thank you.